Anaambiwa tupatie mtoto.
Itakauka sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Haya, ngoja ikauke.
Ha? Haya vikombe vitatu.
Baba, mama huyu anasema kwa wiki 3 amekuwa akikojoa damu.
Wiki tatu.
Wiki 3 mfululizo.
Siku 21.
Yes.
Ndio.
Lakini kabla ya damu anasema alianza, alikuwa anasumbuliwa sana na maumivu ya mwili. Anasema kuna kitu kama kilikuwa kimembana kwenye kifua.
Sawa.
Amekwenda hospitali, amekwenda kwa waganga, amezunguka kote, lakini wapi?
Miaka na miaka. Ndio. Yes. Anataka ongee mwenyewe.
Kwa limevimba tumbo zima, kwa limejaa maji, miguu, kulala silali.
Eh? Likawa limevimba. Maji. Eh.
Ila leo nashukuru Jumapili ya leo nimepona.
Eh. Ndio.
Mpa vikombe vya damu ya Yesu vitatu, akapiga vile vikombe vya damu ya Yesu, akanywa na maji ya upako.
Vikombe vitatu. Yes.
Baba, zile dakika 5 tukasubiria, tumekwenda chooni sasa.
Ndio. Ehe. Ehe.
Oh yes.
My God.
Ay, ay, ay. Saidia mkojo mweupe.
Ai, sana.
Umefurahi sana ulipoona mkojo mweupe, ukaona maisha yako yamerudi kwa kawaida,
Ndio. Kawaida na moyo kwa unakata hata kupiga yale nani inadunda dunda.
usikii tena ukiwa unadunda dunda. Jamani, kaka, tuzungumza kwa ajili ya ndugu yako, tuambie.
Mtumishi, yaani mimi tu kwa ujumla niseme nimeteseka sana na dadangu muda sana, mwezi mzima wa kwanza uliopita huu hapa tumehangaika kumpeleka hospitalini wapi, tumeingia kwa waganga ametukomba hela milioni 3 na pointi.
Ndiyo baba. Eh. Eh? Muda sana. Eh. Leo amepona, unajisikiaje baada ya yako kupona?
Nashukuru sana mtumishi, maana hata kuja huku niliingia mtandaoni na nikakukuta mtumishi ukiwa.
Ndiyo.